Leo unabadilisha nguo, mavazi, simu, nini, unajiona mjanja sana, si ndio?
Mimi sitaki kuwa na wewe saa hizi.
Haya, haina shida, utanitafuta. Najua utanipigia tu simu yangu. Ipo siku.
Unasemaje?
Nakwambia utanitafuta, utanipigia tu simu, ipo siku.
Ah, afu watu wengine bwana eti nitamtafuta. Ah.
Oh, Maya.
Oh, bwana Sharumwaga.
Niambie.
Safi mambo.
Kama kawaida.
Yaani hapa kama Mungu, maana nilikuwa nawaza Sharu nitamkuta wapi?
Maya, ina maana namba yangu ya simu umefuta?
Ah, Sharumwaga nafutaje namba yako kwa mfano? Hamna bwana, simu yangu toka jana inazingua chaji. Na unajua umeme wetu katika.
Hapo nipangilie.
Hai niambie.
Najua nini na nguo zangu za ndani zinanukuliwa.
Yaani hilo neno kutupiwa ndo.
Yaani zinatobolewa.
Hili litakuwa tatizo jipya sasa. Sijawahi kusikia, sijawahi kuona. Ndio ninasikia kwako, lakini haina shida sasa. Ngoja tuone namna ya kuweza kufanyia uchunguzi. Tutaifanyia uchunguzi, tutafuta, tutajua nini tatizo.
Sijali. Hiyo issue nitakwambia kwenye simu. Ila baadaye nikichaji simu. Kwa kwanza kukutafuta wewe.
Maya, unataka kumuingiza mtu chaka nini?
Hiyo kawaida bwana Sharumwaga, kwani uelewi maisha ya bongo hapa?
Maana yake nakujua.
Ah. Haya bwana Sharumwaga, acha niende.
Haya poa, siwazi. Unajua mimi sikupingi.
Haya, kweli.
Haya poa, sijali Maya.
Haya Sharumwaga.
Si moja tu kama kawaida.
Haya Sharumwaga.
Poa.
Oh, baby.
My dear, I love you baby.
Yes. Oh, I love you too. Oh.
Sheli, vipi?
Leo vile nimekufanyia surprise. Safari kwa kule. Twende tukaenjoy. Tuweze tu kwenye show.
Hey.
Alafu
Ngoja basi ningeenda nikavae champali kidogo.
Hai.
Hey.
Twende tupeleke kwa shopping.
Nafika kwenye duka.
Oh yes.
Nikafanye bring bring.
Twende zetu vile, achana hiyo mambo mengine.
Ah, jamani kweli kupendwa raha.
Tunachelewa.
Haya, sawa.
Ha, shoga yangu vipi usiku usiku kwangu? Maana wenzetu watu na ndoa zenu mjini.
Dada, kilichonileta hapa hivi, unajua kama nilikuwa naumwa?
Kwa hiyo mimi nimekuwa mfalme ndoto siku hizi. Nikae tu niote, nilale, niamke, nione ndugu yangu anaumwa. Ndio maana yake.
Nimeumwa siku tatu, nipo ndani siku tatu, na ananiuguza mume wangu. Wewe ulikuwa wapi siku zote?
Wewe hujaumwa mdogo wangu. Wewe kilikupata tu kioma siku mbili tatu. Ndio hivyo. Waloumwa watu wapo Muhimbili, Temeke.
Wewe ni dada yangu au?
Hebu kelele. Unajua unaongea na nani? Hivi nikuulize swali. Umepata wapi kiburi siku hizi za kunijibu mimi hivi?
Yaani nimefikia hapo?
Na kuuliza heshima inashuka kwa sababu wewe umeolewa mimi sijaolewa na nidharau, si ndio maana yake?
Sio nakudharau, ila wewe ndio ulonilea toka mdogo mpaka nilipokuwa. Eh?
Kuma unalijua hilo, si ndio?
Na umeniozesha. Hivi unafikiri yule mwanaume akiniacha nitaenda wapi? Eh? Wewe si ndo ndugu yangu? Wewe si ndo ndugu yangu?
Wewe mpumbavu nini?
Yaani naona siku hizi wewe sio dada yangu. So yule nilomzoea. Umebadilika sana yani.
Kuja kwa niaba ya kuja kunitukana, si maana yake? Umeamua kunitukana eh? Haya, toka kwangu. Toka kwangu.
Yaani umebadilika, sio wewe. Sio dada yangu ambaye namjua toka zamani. Ananijali, ananithamini, ananipenda. Lakini sasa hivi sio wewe. Wewe kufikia hatua ambayo mimi naumwa huwezi kuja kwangu. Kweli?
Kielele chako ndicho kinachokuponza. Kinachokufanya kutoka hapa kwenda kumwambia Shaya kitu gani? Unajua kama unatuharibia kazi.